Giza ya usaliti, safari iliyopoteza uaminifu. Maisha yetu mimi na mke wangu Happy yalikuwa ya kawaida kabisa. Kama ilivyo kwa wanandoa wengi, tulipitia milima na mabonde, kuna nyakati tulikwama kwenye dhiki na magumu ya maisha, lakini pia kuna nyakati Mungu alitubariki tukapata nafasi ya kufurahia maisha ya raha na amani. Katika kipindi chote hicho, niliamini upendo na uaminifu wetu ulikuwa ngome isiyotikisika. Jina langu naitwa Ezekieli, na hivi ndivyo siku moja ya giza ilivyobadili maisha yangu milele. Siku hiyo ilianza kama siku nyingine yoyote ya kawaida. Happy alikuja mbele yangu, uso wake ukiwa umejaa wasiwasi, akaniambia anahitaji kusafiri kwenda nyumbani kwao kwa dharura kwa sababu mama yake mzazi alikuwa anaumwa sana. Kama mume mwenye upendo na anayeheshimu wakwe zake, sikuwa na sababu ya kutilia shaka maneno yake. Nilimruhusu kwa moyo mweupe kabisa na kumtakia safari njema, nikimwombea mama mkwe apone haraka. Simu ya mashaka. Muda ulisonga mbele. Ilivyofika majira ya saa 10 jioni, moyo wangu ulianza kukosa amani. Nilitaka kujua kama amefika salama na maendeleo ya mgonjwa yakoje. Nilichukua simu yangu na kumpigia mama mkwe moja kwa moja. "Habari ya jioni mama, pole na ugonjwa. Je, Happy ameshafika hapo?" Niliuliza kwa adabu. Jibu nililopata lilinitandika kama radi ya ghafla. Mama mkwe alishangaa na kusema, "Hapana Ezekieli, Happy hajafika hapa na wala mimi siumwi." Dunia ilionekana kusimama. Mapigo yangu ya moyo yalienda kasi. Nilijaribu kumpigia Happy kwenye simu yake ya mkononi, lakini sauti ya mtandao iliyokuwa inajirudia ikisema haipatikani, ilizidi kunichanganya. Maswali 1000 yalianza kuzunguka kichwani mwangu. Yupo wapi? Amepatwa na nini? Ukweli mchungu hospitalini. Hadi giza linaingia, nilikuwa mtu wa kusononeka na kutembea chumba kizima kwa wasiwasi. Ghafla simu yangu iliita. Haikuwa sauti ya Happy, bali ilikuwa sauti ya mgeni iliyobeba taarifa za kushtua. "Wewe ni Ezekieli. Mkeo Happy yupo hospitali, amepata ajali mbaya sana ya gari." Bila kupoteza muda, nikiwa nimejaa hofu na mashaka, nilikimbia hadi hospitalini hapo. Lakini nilichokikuta huko kiliupasua moyo wangu vipande vipande. Maumivu yaliyokuwa makali hata kuliko habari ya ajali yenyewe. Happy alikuwa amelazwa hapo, lakini hakuwa peke yake. Alipata ajali hiyo akiwa na mwanaume mwingine, na wote wawili walikuwa wamelazwa chumba kimoja wakipatiwa matibabu. Kumbe wakati akitoka nyumbani akiniaga kwa machozi ya uongo kuwa anaenda kumuuguza mama yake, alikuwa anaenda kukutana na mwanaume mwingine. Safari ile haikuwa ya kifamilia, bali ilikuwa safari ya usaliti. Ukweli ulikuja juu juu kama mafuta kwenye maji. Siri yake ilifichuliwa na ajali hiyo barabarani. Nilibaki nimesimama wodini nikiwaangalia huku nikishindwa kuamini kuwa mke niliyemvumilia kwenye shida na raha ameweza kunilipa ukatili mkubwa namna hii.